Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na leo tunakwenda kuzungumza kwa ufupi kuhusu majina yanayofaa kwa ajili ya pharmacy. Sio kila jina linafaa kuita pharmacy yako, na hapa nitakwenda kukuonesha, nitakwenda kukusomea kwa ufupi kabisa kifungu ambacho kinaweka utaratibu unaopaswa kutumika wakati wa kusajili pharmacy. Lile jina unatakiwa ulipeleke wapi ili lipitiwe kwanza kama linafaa ama halifai. Kwa hivyo, kwa mujibu wa sheria ambazo, kanuni ambazo zilitungwa mwaka 2020, ile ambayo ilitangazwa kwenye GN namba 269 ya Aprili 2020, kuna maelekezo ambayo ni very specific na hizi ni za Pharmacy Council. Maelekezo kuhusu jina la pharmacy yanasema kwamba the registrar, kwa maana ya msajili wa baraza la pharmacy, shall refuse to register or direct to change the name of the pharmacy that misleads the general public. Kwamba msajili wa baraza la pharmacy anaweza, tena sio anaweza, wametumia neno shall, ni kwamba atakataa, shall refuse, atakataa kusajili jina la pharmacy ambalo linapotosha umma. Kwa hiyo ukipeleka jina ambalo baada ya wataalamu hawa wa baraza la pharmacy kukaa na kuliangalia, halafu wakaona hili kwa namna ambavyo limekaa litakuwa linapotosha umma, basi msajili wa baraza atakataa jina hilo kutumika na wewe utaelekezwa ukatafute jina lingine. Hiyo ni ishu ya kwanza. Lakini ishu ya pili ni kwamba hilo jina utakalopeleka la kwanza, msajili pia ana orodha kwenye ofisi ya msajili wa baraza la pharmacy, ana orodha ya pharmacy zote Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukapeleka jina ambalo tayari limeshasajiliwa. Kwa hiyo hautaruhusiwa, utaambiwa bwana, hilo badilisha kwa sababu tayari kuna mtu mwingine ana operate kwa kutumia jina hilo. Hayo ndo mambo mawili ya msingi nitaka kukukumbusha kwenye makala hii kwa wewe ambaye unataka kuingia kwenye biashara ya dawa, ili usifike mahali ukaanza kuita jina, maybe ukaenda kwa hawa watu wa signboard wakaanza kukuandikia kabisa jina la pharmacy, alafu yani ukaingia gharama kulitengeneza, halafu baadaye Pharmacy Council wakakwambia hilo jina halifai au tayari linatumika na mtu mwingine. Kwa hiyo kabla ya kufanya process za kutengeneza kwenye signboard au nini, uhakikishe zile stage mpaka za kwenda kuomba permit ambazo unapeleka jina la pharmacy kule Pharmacy Council umezifikia, na Pharmacy Council wakikwambia au wamekwambia kama hilo jina unaweza kuendelea nalo au la. Tukutane katika makala ijayo hapa hapa PDK Generation.